Ni total dominance, ni total dominance. Na I'm sorry kusema hichi, ninahisi kwa sasa dabi kubwa Tanzania ni kati ya Yanga na Azam. Hichi nazungumza nikiwa nina maana, yani dabi kubwa kwa sasa Tanzania, dabi yenye ushindani kwa sasa, maybe ngoja nitumie neno sahihi, dabi yenye ushindani kwa sasa Tanzania ni kati ya Yanga na Azam. Kwa sasa Simba na Yanga ukubwa wake unaletwa na wingi wa mashabiki, lakini kiuhalisia Simba kwa sasa hawatoi ushindani unaostahili kwa Yanga. Imagine umepoteza dabi tano mfululizo, dabi tano mfululizo. Hata Manchester City na Manchester United hiyo kitu haipo. Yaani United mbovu haiwezi kwenda kufungwa mara mbili au mara tatu na City, haiwezekani. Mara tatu mara nne haiwezekani. Simba amepoteza dabi tano mfululizo mbele ya Yanga. Hii kitu unacceptable, kiukweli unacceptable. Huwezi kuwa unashindana na mpinzani wako mkubwa ambaye anakufunga back to back, back to back mara tano. Hamna kitu kama hicho. Wakati Simba wana dominate kwa misimu minne mfululizo, hawakuwa na dominance kwenye dabi kama hivi ambavyo Yanga wanafanya. Simba nzuri ya Miquissone, ya Chama, ya Mugalu, ya Kagere, ya Boko ilifungwa na Yanga ya Bakuli, ya Zawadi Mauya, Ditram Nchimbi na wachezaji wengine akina Tuisila Kisinda. Kama unakumbuka goli la Mauya, nyuma yake kulikuwa kuna sare ya goli 2-2, Barama wa Mapinduzi Kipenseli. Tunazungumza ni Simba ya moto kweli kweli, lakini haikuwa na power ya kumfunga Yanga mara tatu, sijui mara nne, sijui mara tano mfululizo. Ni kwa sababu Yanga at that time walikuwa wana timu ambayo ni dhaifu, hawana pesa ya kusajili wachezaji, lakini lilipokuwa linakuja swala la dabi, hao wao wavunja kuni waliokuwa nao kwa kipindi kile walikuwa wana step up uwanjani, wanapigania timu yao, wanapata matokeo. Simba yenye Mpanzu, Simba yenye Kibu, Simba yenye Kapombe, Simba yenye Zimbwe, sijui Simba yenye Ngoma, hawawezi kubato na Yanga. Dabi tano mfululizo wanapoteza. This is too much. This is too much. Ndio maana nakwambia kwa sasa dabi yenye ushindani Tanzania ni kati ya Azam na Yanga, kwa sababu Azam wanaweza kubato na Yanga. Msimu uliopita Yanga ameshinda mechi moja, Azam akashinda mechi moja walipokutana. Msimu huu Yanga ameshinda mechi moja, Azam ameshinda mechi moja. Ni dabi wanapokutana, dabi wanapokutana. Lakini nenda kaangalie Simba. Ngao ya jamii umekufa wewe. Raundi ya kwanza umekufa wewe. Raundi ya pili umekufa wewe, tena mbele ya kombe umekufa wewe. Msimu uliopita raundi ya kwanza umekufa wewe, raundi ya pili umekufa wewe, tena raundi ya kwanza goli 5, raundi ya pili 2-1. Imagine dabi tano mfululizo. So ni changamoto kiukweli, na I don't know ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini nadhani Simba bado wana shida ya management. Kumekosekana IQ na vision ya kuwapatia wana Simba kile kitu ambacho wanastahili, na lazima wawe serious sana kwenye dirisha la usajili, lakini pia lazima wakubali kutengeneza management mpya. Unajua tatizo la mpira wa Tanzania jinsi ulivyo, viongozi wakifanya vitu vichache kwa muda mfupi wanawafunika funika mashabiki na haya matokeo dhidi ya Coast, sijui dhidi ya nani, mashabiki nao wanasahau matatizo yote, lakini matatizo yanakuwepo. Unapofika muda wa ushindani wenyewe ndo pale matatizo yanakuja kufanyaje kuonekana. Ndo kitu ambacho kinaonekana sasa hivi. Simba bado wana tatizo la management, vision bado inakosekana, na ndo kitu ambacho kinawaumiza upande wa pili, kwa sababu Yanga wako na Engineer Hersi, ni vision iko pale, ni mtu ambaye anajua Yanga ya leo, Yanga ya kesho, Yanga ya kesho kutwa. Hichi nazungumza, watasema chawa sijui nini, lakini ndo ukweli, and I don't care, kwa sababu lazima niwaambie ukweli, ndo ukweli. Mashabiki wa Simba wanateseka, wanahitaji mafanikio. Wewe haiwezekani dabi tano upoteze. Guys, hiyo iko hivyo. Twende katika mechi yenyewe. Ni mechi ambayo Yanga wameonyesha kwa nini wameshinda ubingwa wa mara nne mfululizo. Kwanza Simba ukitazama setup yao, Fadlu alikuja na plani kwamba Kapombe nitakuhitaji muda wote uwe una overlap, kwa maana Kapombe kwa sasa amekuwa ni tishio zaidi kwenda mbele zaidi, lakini mwalimu alihitaji kuwa na rest defense ya wachezaji watano. Mara nyingi sana tumezoea kuona rest defense ya wachezaji watano ambao imegawanyika kwamba Zimbwe anabaki, Chamou Karaboue na Che Malone wanabaki, and then mbele yao Ngoma na Kagoma wanasimama kama namba 6 wawili. Kwa hiyo nyuma kunakuwa kuna masenta baki watatu kwa maana ya Shamo, lakini pia tunamzungumzia mtu kama Che Malone na Zimbwe ambaye anabaki kama makeshift center back, and then mbele yao kuna DM wawili ambao wanasimama. Kwa hiyo ukitazama Simba kwa mara nyingi sana wamekuwa wanatoka nyuma wakiwa na mabeki watano au walinzi watano. In case wakipoteza mpira kwenye transition, basi kuna watu watano ambao wanaweza wakafanya interception na nini na kuweza kuokoa. Mwalimu Fadlu leo alibadilisha kitu kwa sababu alijua anacheza na Yanga ambayo pia ina mabadiliko ya kiuchezaji ukifananisha na Yanga ya Gamondi, Yanga ya Ramovic. Ni kwa sababu gani? Nitakuja kukuambia kwa nini Yanga ina mabadiliko. Leo tumeona rest defense ya Simba wakiwa wanatoka nyuma, Zimbwe alikuwa anabaki kama kawaida, lakini pia tulikuwa nyuma alikuwa wanabaki masenta baki wawili kwa maana ya Chamou Karaboue, lakini pia tulikuwa tunamuona Che Malone Fondoh. Then Zimbwe anatoka kwenye ule mstari wa wale masenta baki wawili, anasogea mbele kidogo kwenye mid third, yani mbele kidogo lakini hawezi kwenda mpaka mstari wa katikati, badala yake anasogea mbele kidogo. Kisha DM mmoja namba 6 mmoja ambaye alikuwa ni Kagoma, ambaye alikuwa anacheza kama right sided namba 6, alikuwa anakwenda kabisa upande wa kulia kwenye mid third, eneo ambalo ametoka Shomari Kapombe, and then mbele ya hawa anabaki Ngoma. Kwa hiyo Simba walikuwa wanatoka nyuma na wachezaji watano, masenta baki wawili ambao wanabaki, lakini Zimbwe na Kagoma ambao wanakwenda kwenye mid third pembeni, and then Ngoma anasimama mbele yao kama namba 6 mwenyewe. Ni kwa sababu gani mwalimu alihitaji Zimbwe asogee mbele kidogo na Kagoma aende pembeni na kumruhusu Kapombe aweze kwenda? Yanga ya sasa hivi ukitazama jinsi ambavyo wanacheza ya Hamdi ni tofauti na Yanga ya Gamondi, ni tofauti na Yanga ya Ramovic ambazo zimepita. Yanga ya Gamondi na Ramovic, mwalimu alikuwa anahitaji kitu kinaitwa mobility, na ile mobility alikuwa anahitaji mawinga wake wawili kuweza kuingia ndani zaidi kwenye half space, kuungana na namba 10 mmoja na kutengeneza idadi ya namba 10 wangapi? Watatu. Ndio maana ulikuwa unamuona Pacome, ulikuwa unamuona maybe Mzize au Max Nzengeli wanaingia ndani zaidi kuungana na Stephane Aziz Ki ili kuweza kutengeneza idadi ya namba 10 watatu nyuma ya mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anaamini zaidi kupitia Kwasi Otola yao na fullback mwingine wa kushoto, aidha ni Kibabage au Lomalisa au ni nani, kuweza kuchukua mapana ya uwanja. Ndivyo Yanga walikuwa wanacheza katika vipindi vilivyopita. Lakini ukimtazama Hamdi kwa sasa kuna mabadiliko ambayo ameyafanya. Mabadiliko hayo yako kama hivi. Mwalimu sasa hivi anahitaji kucheza na viungo watatu ambao wote wako shimoni zaidi. Anacheza na namba 6 wawili. Leo alikuwepo Khalid Aucho, lakini alikuwepo Duke Abuya. And then Mudathir Yahya Abbas akawa anacheza kwenye zoni ya 14 kama namba 10 peke yake. Lakini kwa nini namba 10 peke yake? Alikuwa anahitaji usaidizi. Nitakuja kuambia usaidizi wa muda ulikuwa unatoka wapi na kwa nini Yanga wamedominate hii midfield na kuwafanya Simba wakosekane au wasambaratike kabisa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, tunamzungumzia Aucho, tunamzungumzia Duke Abuya kama namba 6 wawili, then Mudathiri mbele yao kidogo kama namba 10 kwenye zoni ya 14. Kisha mapana yalikuwa yanachukuliwa na Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Pacome Zouzoua. Ndio maana movement nyingi sana za Max na Pacome ulikuwa unaziona zikiwa wide pembeni, and then wanafanya mikimbio ya kuingia kwenye box, sio shimoni kwenye zoni ya 14 kama walivyokuwa wanafanya walimu waliopita. Kwa hiyo mapana ya Yanga yalikuwa yanachukuliwa na mawinga kabisa orthodox, yani una Maxi lakini pia una Pacome Zouzoua. Ndiyo maana mwalimu wa Simba alihitaji Zimbwe asogee kwenye mid third, lakini pia Kagoma naye asogee kwenye mid third upande wa kulia, kwa sababu Kapombe ame overlap ili waweze kudili na mawinga wa Yanga ambao muda mwingi sana walikuwa pembeni. Kwa hiyo unaweza ukaona mabadiliko ya setup ya Yanga jinsi ilivyokuwa na kwa nini Fadlu alikuwa anamtaka Kagoma, lakini pia tunamzungumzia Zimbwe kuanzia kwenye mid third wakati Simba wanajenga mashambulizi ili kuweza kudili nao mawinga wawili. Lakini mwalimu alihitaji kutengeneza kuwa na midfield, tunasema a midfield box. Tayari yuko na Aucho, yuko na Duke Abuya, yuko na Mudathiri kwenye zone 14. Mwalimu alihitaji kuongeza idadi ili wafike viungo wanne. Akawa anamchukua mshambuliaji Prince Dube ambaye amecheza kipindi cha kwanza a drop zaidi in between ili kuweza kuungana na Mudathiri Yahya basi kwenye zoni ya 14. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza na viungo wanne, Aucho, Duke Abuya, lakini Dube ambaye ana drop na Mudathiri Yahya basi wanatengeneza a midfield box. Kwa hiyo Yanga walikuwa na idadi ya viungo wanne katikati ya uwanja na pale ndo walikuwa na dominate zaidi, lakini mawinga wawili ambao walikuwa pembeni nao ni wazuri sana kwa sababu wote ni ball manipulator, ni watu ambao wanaweza kukota mpira na kuweza kupasi vizuri kweli kweli, na kuna muda ilikuwa inahitajika Pacome akifanya movement za kuingia kwenye box and then utamuona fullback Shedrack Boka naye ana overlap, anafunga safari, anakimbia kweli kweli. Israel Mwenda hakuwa na uhuru mkubwa sana wa kuoverlap, lakini ilipohitajika naye alikwenda, lakini mara nyingi sana upana ulikuwa unachukuliwa na Maxi Mpia Nzengeli. Wapi alifanikiwa sehemu kubwa sana mwalimu wa Yanga? Mwalimu wa Yanga alifanikiwa zaidi kwenye pressing. Pale ambapo tunapoteza mpira tunafanya nini? Don't allow the opponent to build from the back. Hiyo ilikuwa kabisa ni amri ya kocha wa Yanga. Hakuna kuwaruhusu Simba wajenge mashambulizi kutoka nyuma kwa utulivu. Lazima tutawa pressurize, tutawatia pressure all the time. Watapoteza mipira kwenye transition and then pale pale quick counter attack. Mipira itapita wide kwa sababu we have Pacome, we have Maxi Mpia Nzengeli, lakini we have Dube. Hao wote ni runner, wana uwezo wa kukimbia kweli kweli. Kwa hiyo tukipora mipira kwenye midfield tutakuwa tunaisambaratisha pembeni zaidi, kwa sababu kama uko na Duke Abuya ambaye ni pressing machine, uko na Mudathiri Yahya basi ambaye ni pressing machine, Pacome ana press, Maxi ana press, Dube ana press, means una possibility kubwa sana ya kuweza kuiba mpira kwenye transition na kuanzisha mashambulizi.